We have a board, the advisory board of TAA management. They are coming to see us. I explained. They will greet you, they will introduce you, and you can introduce you and your fellow staff. Then they want to see what is going on to you, more explanation about simulator and other things. Thank you.
Habari za asubuhi. We are Airplanes Afrika Limited. We are from Czech Republic and we are a company which produces the aircrafts. Our aircrafts, it's small aircrafts, two seats, one engine, and maximum weight is 600 kilograms.
Kwa hiyo hapa tunaandaa ndege nyingine mpya ambayo itakuwa ndege ya tano. Sawa, na hii ndege bodi yake ni hii hapa. Ona? Hiki ni kifua. Ehe, kitoka hapo tukimaliza pale inakuja nyingine inaitwa central plan ambayo ya katikati, afu ndio kuja kuassemble ile pale. Tukishamaliza pale tunaweka pamoja, ndio tunakuja kumalizia vitu vingine. Tuingie sasa kwenye upande wa kutengeneza mabawa. Kama kawaida kuna step number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa tunaingiza, tunapata mkunjo wa bawa. Hii inaitwa cleco clamp ambayo hii inatumika kwa line piece. Unapoweka hivi ina maana unaweka sahihi. Ukimaliza hapo tunachukua rivet yetu ambayo ni 0.13, hii tunaweka hapa. Kijana ataonyesha jinsi ya ku rivet. Unaona inakopo hivi. Ndio tunapata hizi zote zinapigwa kwa mtindo huo.
Nipeni cheti kabisa.
Haya, weka, piga nyingine mwenyekiti. Piga mwenyekiti, piga nyingine.
Piga nyingine.
Nimehitimu bwana.
Umehitimu. Haya, karibu, karibu sana, karibu. Hongera, hongera, hongera.
Sisi tumekuja sio tu kumpongeza, lakini pia kumtia moyo kwamba sisi tuko tayari kumsaidia mahali popote anapokwama. Kwa kilichomleta Tanzania ndicho ambacho na sisi tunakitaka, kwamba anakuja kuanzisha utengenezaji wa ndege, lakini sio utengenezaji wa ndege tu, ni pamoja na kuhamisha teknolojia, kwamba tumeona vijana wa Kitanzania wanaandaliwa kwa kupewa mafunzo ya vitendo, sio ya nadharia, namna ya kutengeneza ndege. Hivyo kwamba kwa kufanya hivyo basi anachangia katika kukuza sekta ya anga katika nchi yetu, jambo ambalo kwa kweli tumefurahia sana, na ndio maana ikabidi tuje rasmi badala ya kupiga simu, kuja kumpa pongezi na wakati huo kumhakikishia kwamba sisi na yeye tuko pamoja. Wote tuna nia ya kuhakikisha kwamba huu mradi unaendelea kuwepo.